Mwenyezi Mungu ametubariki akatupatia rasilimali. Kwanza mambo ya SGR. SGR itakuja kupita hapa kwetu ikielekea kule kwenye inaelekea. Wale ambao wamebarikiwa wako karibu na SGR, kuna vile watakuja kufaidika ili wasonge kando, SGR ipite. Serikali itawachunga vile inafaa iwachunge. Hakuna vile serikali itakuja finyilia chini, hapana. Nashukuru huo mradi utakapoanza, tushirikiane na wao, yale ambayo tuko nayo tuwaongeleshe, watasikia na tutakaa vizuri. Jambo la pili, tuko na rasilimali ingine inaitwa gold, inaitwa dhahabu, si ndio? Si Mungu ametubariki naye hapa. Tunaomba hivi ya kwamba maneno ya gold isikuje ikakuwa kama ile ilikuwa siku ile Ikolomani, watu wakapoteza maisha, watu wakaumia, wengine hata hawajapona mpaka saa hii. Kama Mungu ametupatia hii rasilimali, mbona tunakuja kuleta shida, tunakufa, tunafanya nini? Sio vizuri. Haya maneno kama mwanzo hayakufanyika vizuri, kama mwanzo hatukuongeleshwa vizuri, kama mwanzo haikuanza vile tulikuwa tunatarajia. Nataka kusema hivi, serikali imeingilia, na vile serikali imeingilia italainisha kila kitu. Na kama hapo mwanzo kulikuwa na shida, tuko tayari kukubali hiyo makosa ambayo ilifanyika, na tunataka turekebishe makosa ili tutembee na nyinyi pamoja. Mnasikia? Lakini tunataka tutembee na nyinyi pamoja. Tunaomba tu tukue na amani, tungoje wakati tunakuja kuongeleshwa kuhusu vile tunataka kuja kuingia kwa hii maneno, vile kufanya, mkuje mkae vile mmekaa hapa leo na mnanisikiza, mtusikilize tunasema nini. Kama mkishatusikiliza hivi mtasema nini? Mnauliza maswali kwa njia ya upole, kwa njia ya mpango. Shida ambayo inatokezea ni kwamba wengine wetu tunakuja tunaanza kujazwa na jazba, tunaanza kushout, tunaanza kukua lawless, tunaanza kubeba mawe ambayo haina maana. Ikishafika hapo mkutano umeisha, hakuna kitu ambayo tumesikia, tunakuwa na uhasama, haina maana. Tukae chini tusikilize vile tunaambiwa. Serikali imeingilia na very soon mtakuja kutuona tumekuja kuwatafuta na tuongee nanyi, tusikie vile mnasema na sisi tuambie vile tunataka. Hakuna mtu atakayedhulumiwa, hakuna hata mmoja.
Madam DCC, hii area yetu pia tuko na issue ya gold. Iko na uzuri wake na iko na ubaya wake. Hapa kwangu pale chini kuna gold, watu wengi wanachimba gold sana. Shida ni kwamba ni vile kuna watu wetu wadogo sana wanaacha shule wanaenda kuchimba gold. Tunajaribu kuangalia watu wasiache shule waende kwa gold. Unajua masomo ni muhimu sana. But ya pili, Madam DCC, iko jamaa wanaitwa Shanta Gold. Wanataka kuingia katika area yetu bila ruhusa yetu. Na tutakubali hiyo. Lazima tukuwe na consultation. Shanta Gold kama wanataka gold katika area yetu, mpaka tukuwe na dialogue. Otherwise ground hatakaribisha. I wish to pass it, I wish to tell you Madam DCC, ambia wale wadosi wale wengine, Shanta Gold kama anataka gold katika area yetu, lazima tukuwe na maelewano kati ya wao na sisi watu ambao wako ground. Otherwise hatakubali hiyo mambo Shanta Gold kuja hapa, kwa sababu kuna mashamba ambayo ni yetu, wengine tumerithi, and there's no way mtu atakuja kutoa bila wewe kukubali. Kwa hivyo we must have a dialogue on that front. I also appreciate kwamba tuko na mpangilio wa SGR kutoka kule Naivasha kwenda all the way to Malava. I must also appreciate that SGR inapitia hapa katika ward yetu, Emaloba sublocation. Na before SGR tuko na Luanda as a station, na tuko na depot as a substation. So we also wish to express it here kwa hii siku ya Jamhuri kwamba Emaloba sublocation mahali SGR inapitia will also be giving that land only if we have a station at Emaloba. Hiyo ndio kitu ambacho tunaambia serikali yetu na kitu ambacho tunaambia pia watu wa railways kwamba Emaloba sublocation, the bare minimum we are going to do is to have a station pale Emaloba ili watu wetu wa Luanda na Vihiga za county waweze kubenefit katika hiyo shughuli ya SGR. Siko sawa?
Hawakuwasaidia. Hello? That is hiyo ni ukweli.
Wazee mpo? Ona watoto wadogo wanaona walemavu wadogo wenye hawana mbele vizuri. Uko na watoto tano, watoto wameoa, hata uko na wajukuu, wajukuu wamezaa sana kwa sini, kwa assistant chief na chief. Kwa nini usigawe shamba kama bado uko hai? Unangoja nini? Kisha kwamba GBV itakuwa huku Luanda South, watu watapigana.
So mimi tu nakushukuru sana kutenga muda wako, at least hii sherehe ikakuja mahali hapa. Yeah, Mheshimiwa Kelly, all chiefs and assistant chiefs na wakaaji wote wa Luanda. Na
Who is investigating any defilement case? Kindly be genuine.
kila kitu ikuwe mzuri. Barabara yetu ikipita hapa, rais alisema Januari itakuwa hivyo. Ile mahali walikuwa wanatenga cemetery Ochuore, wasijaribu kuleta cemetery hapa hivi. Ama nasema vibaya? Instead.
So ukimaliza unaweza tuona tuongee. Kwa hayo machache nashukuru, asante sana. Thank you. Courses za food and beverage, upishi. Kwanja kulia. Kaja injaka nayo upishi.